Dadi, nasikia kiu.
Eh?
Nasikia kiu.
Ah.
Baba, nasikia kiu.
Hivi wewe uishi kunisumbua eh? Kunifanya mimi kijinga kijinga kikatuni katuni. Vurugu ulionifanyia kwa bado unaona haitoshi. Sofia. Sasa unalilia nini?
Nataka maji.
Ah, subiri hapa nikununulie. Matoto mengine bana. La supermarket mwana dogo sasa unaona unanisumbua na hili. Unataka maji? Eh? Haina shida, nakuletea tu nikutandike vizuri nyumbani kwa ujinga ulionifanyia supermarket. Ufanye mimi mtoto mwenzio na utulie huko ndani ya gari. So guse gusa vitu mara gusa redio gusa nini utulie.
Pipi.
Hmm?
Mbona pipi sio?
Unasemesha lugha ya kiuni.
Hamna. Uko nakuulizia tu ile.
Kana kuona unasemesha lugha ya kiuni.
Asiwezi.
Eh?
Siwezi baba. Una kisirani chako tu wewe, unakaa unakuja na kisirani chako hapa na unataka kuletea na visirani hapa. Kazi za utumwa utumwa hapa. Kazi zenyewe tunafanya ngumu hizi hapa, alafu tunatuletea visirani vile vile. Mimi mwenyewe na kisirani vile vile. Oh.
Eh? Unakisana nani?
Hawa watoto wanaosha mawe.
Eh?
Watoto. Hata nikufungulie nifunge.
Unasikia unia gari?
Kutoka wapi?
Hapa nje kama gari yangu ile.
Sijasikia mipipi, sijasikia.
Ha! Sofia we. Hii kweli kali. Hii ya mwaka hii.
Kwani vipi umeacha gereji leo?
Hii original hii.
Mtu anakuwa chizi hivi. Hivi mtu anakuwa chizi. Kazi yenyewe ngumu afu tunapelekwa pelekwa masharti masharti hapa. Tunafanya kazi mtu anafanya kazi huko na mashaka mashaka. Bo? Oh. Naishi kwa pressure hapa. Yaani hapa naishi kwa pressure sana. Maisha gani haya bwana, mtu nakaa bila uhuru. Hako mashaka mashaka tu muda wote mashaka. Bo? Niache na mimi nijibu. Kwa nini?
Wow. Sofia mwanangu njoo. Oh, mwa, miss you. Hujambo?
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa. Mwenye zawadi yako.
Zawadi yangu, asante mwanangu, asante. Umetoa wapi?
Zawadi yako.
Zawadi yangu tu. Umekuja na nani mama?
Baba.
Na baba. Tuende tukamwone baba.
Mama, usinipate wewe hataki kukuona.
Unasema?
Baba hataki kukuona kwa simu.
Hataki kuniona? Sofia.
Bye.
Hello? Ya, hapo ni polisi.
Hello? Kituo cha polisi? Okay, nakuja.
Ringo. Kumbe hiyo ndo tabia yako eh? Ukikaa jikoni unadokoa nyama.
Ha? Alafu wewe Jamila wewe. Hivi ni nani anawapikia nyinyi chakula ndani?
Wewe.
Ni nani atakayejua kwamba chumvi imezidi ama imepungua ni nani?
Hata kama sasa itakuwa kudokoa nyama wakati ushaikaanga.
Sikia Jamila, ukirudia tabia hiyo nitakufananisha mzee Sofia. Wewe nakujua kama una heshima na una akili timamu kuliko Sofia. Nani anakutuma kama kuongea tabia kama hiyo?
Kwa nini usionje ikiwa inapikwa? Kila mpishi anaonja akiwa inapika.
Sasa uishie hapo na ushike adabu yako. Babu. Hebu onja kama ina chumvi au haina chumvi.
Tamu na chumvi nyingi.
Unaona?
Tamu.
Eh?
Tamu.
Umeona? Sasa hii hapa nimekupa kwa mfano tu. Kwa sababu huwa napika mimi vitu vina chumvi, vingine vina chumvi. Umeona?
Nipe nyingine.
Subiri.
Kubwa mimi nataka.
Umeona? Hebu onja naye.
Tamu.
Umeona? Eh? Huwa unafanya vitu professional. Eh? Sasa ukisubutu ukidiriki kwenda kumwambia babako kwamba nimeonja nyama, na wewe nenda kupeleka taarifa kwamba wewe umedokoa nyama.
Ah, wewe si ndo umenipa?
Mwa? Nini?
Ndio.
Ebo? Hivi wewe wakati unakula nyama na mimi snipo?
Hata kama mpaka unipe tena.
Hebu shika adabu yako. Toa tulia hapo hapo. Umesikia? Ushia hapo hapo. Ukienda kudiriki kusema pumbavu, na mimi naenda kwambia kwamba na wewe umedokoa nyama vile vile.
Basi naomba nyingine afu tuseme.
Eh? Sasa
Naomba nyingine afu tuseme.
wapi?
Ukinipa sisemi kwa baba.
Kwanza
Umedokoa.
hivi.
Ili usifukuzwe kazi.
Wewe ndio baba wa mtoto?
Ndio mimi.
Kwa nini unamwachia mtoto wako aendeshe gari barabarani?
Yaani mimi hata mwenyewe afande nashangaa. Amechukua gari katika mazingira ya kutatanisha. Yaani mimi mwenyewe nashangaa hata amewezaje kuendesha gari barabarani.
Afande, huyu mtu naona anataka kutufanya sisi wajinga. Naomba akae ndani masaa 3, 4 au 5. Baadaye ndio tutajua nini cha kufanya.
Ndugu yangu, loko hapo sio kanisani au msikitini. Sio pazuri hivyo unavyofikiria.
Kwa sababu wewe ni ujinga ambao unaofanya. Sheria ya nchi unajua kabisa kuwa mtu yoyote chini ya miaka 18 haruhusiwi kuendesha gari. Kwa nini unamruhusu mtoto wako kuendesha gari barabarani?
Nakwambiaje, mimi mwenyewe nashangaa kwanza nimeshangaa kwanza amejifunzia wapi kuendesha gari. Sielewi, tusameane bwana afande. Si wote walezi, unajua bwana. Ili balaa leo nimelipata mimi, kesho itakupata wewe. Tusameane tu.
Mwanao ana miaka mingapi?
4.5.
Inakuingia akilini kweli mtoto wa miaka 4.5 anaweza kudrive gari kutoka eneo moja kwenda eneo jingine?
Yaani mimi mwenyewe iniingia akilini, ndio maana nashangaa.
Unatufanya sisi watoto, sio? Afande, sheria ifuate.
Nisameni bwana, nisameni, si wote walezi bwana. Leo nimempata mimi, kesho itakupata wewe. Nisameni bwana, nitamuonya mtoto.
Mimi kwa ushauri wangu bwana, akae lock up, baadaye tutajua. Hii ni kesi kama kesi nyingine.
Sasa look up kuna nini mpaka nipeleke huko?
Afande, mpatie mtoto wake, atucheleshia hapo ndani.
Afande.
Chukua ondoka naye.
Ingia humu. Ingia humu. Sasa nisikilize wewe. Utakaa humu ndani. Hakuna kutoka na ufunguo hapa eh. Na kufungia hapa. Utaletewa chakula humu, utalala mchoo kiko humu, hakuna kutoka. Sofia nitakupiga wewe. Nitakupiga ngumi za kila rangi. Sogea huko. Wewe kunifanya mimi nanengeneka kwa mapolisi pale wanasema sema ovyo. Wewe unaendesha gari, nani kakufundisha kuendesha gari? Wewe mtoto jini wewe. Hivi wewe mtoto nimekuzaa kweli wewe wangu? Umerithi kwa nani hizi tabia za kijinga? Za kijinga jinga tu. Sasa mama, utakaa humu ndani humu, utakula humu choo kiko hapo hapo, utaingia hapo.
Nitakupiga ngumi za kila rangi wewe. Kaa humu. Na nakufungia humu, ukae humu.
Dad, I don't like what you're doing at all. Kwani ufungie Sofia? Kwani yeye ni jini?
You don't like what?
I don't like what you're doing.
Kwa hiyo wewe mdogo wako anavyonisumbua hivyo kwenda polisi, maana mimi ananifanyisha riadha barabarani na kimbilia gari, unaona, kunisumbua sumbua ujinga ujinga. Wewe unaona hiyo vyote unapenda, unaona ni sawa?
Hata kama hiyo sio sababu tosha ya wewe kwenda kufungia chumbani Sofia.
Nimemfungia tu awe na nidhamu, awe na discipline. Mimi ni mtu mzima, sio kuwa ananisumbua sumbua vile polisi polisi. Jamila ukinitibua na unajua nitakuweka kwenye jela hiyo.
Niweke.
Hebu shuka chini hapo, usiniharibie mood yangu.
Dadi, mimi nashuka, lakini nishakwambia sijapenda.
Kama wewe hujapenda, mimi nimependa sasa. Wewe hujapenda, mimi nimependa. Hebu usinipe stress, kwenda chini. Nimekuja kujikalia kusudi uondoke na stress. Ah.
Dadi, mimi sijapenda dakaa.
Alafu unajua na wewe. Wewe. Hivi nyie watoto mnataka mimi kunitoa roho? Mnataka mniue kabisa nife, si ndio?
Sio kama nataka kutoa roho dadi. Kwa nini ufungie Sofia?
Hivi nyie watoto hamjarizi tabia yangu hata chembe. Shuka chini.
Dadi, mimi nashuka, lakini nishakwambia.
Jamila down. Ah. Yaani watu wengine wanaposema kama kuzaa ni bahati, mimi sidhani kama nimepata bahati. Nyinyi watoto hamjarizi tabia yangu hata chembe. Hii tabia za kijinga jinga mmerithi kwa mama yenu nyinyi. Bado tu kuloga na mkinyia mkiloga mmemaliza. Mtafanana kama yai.
Hata kama dadi, mimi sijapenda.
Ah. Eh. Sasa hivi adabu mtindo mmoja. Umetulia kama uko saluni. Na utulie hivyo hivyo. Nilikwambia nitakupa discipline, nitakupa discipline. Ni utatulia sasa hivi. Chakula hiki hapa. Ule. Pamoja na manjojo yako yote na ukorofi unaonionyesha, bado mtoto nimekuwekea chips na kuku. Chakula bora. Hiki hapo ule. Utaingia bafuni, utanawa mikono yako, utakuja kula hapa. Maji ya kunywa nakuletea. Hutoki humu. Na nimekuja na fimbo. Fanya mbwembwe zako, fanya mazingombo yako, uone kama utatoka. Funguo ninazo hapa. Mfukoni, natembea nazo kasi ya mkononi. Hautoki humu. Fanya majojo yako dada. Kom. Hii fimbo itakupa discipline. Kom. Ule kom. Ukinisumbua tu, kom ya kichwa, kom ugoko, kom kichwa. Mpaka utaona. Shetani wewe.
Vipi Shemu?
Safi tu.
Watoto wanaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Mimi ndio baba, mimi ndio mama na maisha yanakwenda.
Vipi Jamila? Sofia yuko wapi?
Sofia baba kama.
Wewe nenda huko, kacheze. Unakaa unasikiza mazungumzo ya watu wakubwa hapo na umejikalisha hapa paka kanyani.
Shemu, mimi nilikuwa nafikiri ungemsamehe tu mke wako ili muweze kulea watoto au na watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Sikiliza nikwambie shemeji. Najua nini kilichokuleta na nimekusikiliza vizuri. Na najua nikiendelea kusikiliza ni wapi unakoelekea. Kwa kifupi tu, siko tayari kurudiana na rafiki yako, si ndugu yako, shosti wako, whatever.
Sawa, jaribisha kumsamehe, msamehe kwa mara ya mwisho. Arudi mlee watoto wenu shemeji.
Sina maelezo zaidi hayo kwa sababu najua kati ya hilo ambalo namlaumu mke wangu, hata wewe ni mmoja wapo unayehusika katika hilo.
Mimi nahusika?
Katika ushawishi.
Nahusika mimi? Lakini shemeji, nakushauri msamehe mke wako mrudiane.
Nashukuru, naomba uende.
Fikiria watoto au watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Asante kwa ushauri.
Shemeji, nashukuru.
Sophie. We Sophie.
Chukua ufunguo mwingine hapo chini ya begi. Chukua ufunguo mwingine hapo chini ya begi.
Okay.
Wewe. Hebu njoo, njoo, njoo. We. Kwa nilikufungia ndani kule umetokaje tokaje?
Nitoka kwa haki zangu za kuzaliwa.
Eh?
Eh.
Ai, hebu rudi upesi.
Sirudi, sijala hata chakula chako hata kidogo. Because I miss my mom.
Eh?
Eh, umenisikia tu lakini kiburi.
Hivi mtoto nimezaa mtu au jini wewe? Ah! Sofia utarudi polisi? Serengo. Hii utaweza kutumia?
Ina ulevi eh? Nitajitahidi.
Sasa Serengo, kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, hawa wanangu maji yamenifika shingoni. Wanamhitaji mama yao sana. Sana, imekuwa wimbo. Na mimi kumrudisha mama yao hapa ni mtihani. Siwezi. Sasa hata sijui nitafanya nini. Sijui.
Lakini mimi ningekushauri kitu kimoja. Unajua siku zote watoto wanapoishi katika nyumba wakakosa kuwa na baba ama la wakakosa kuwa na mama, naamini kama kuna kitu kinapungua ndani ya mioyo yao. Kwa ningekushauri kitu, kama ungeweza ama na mimi kunipa angalau sababu ya kuweza kutafuta njia ya kumrudisha mama yao akawepo hapa, nafikiri hilo lingekuwa la busara sana.
Unajua pengine hujui nini kilichotokea baina yangu mimi na mama yao, ndio maana tukaachana.
Naam, sijui, lakini kama ungeweza kunipa sababu ama kunidodosa dodosa kidogo kama kuna kitu ambacho kilitokea hivi na hivi na hivi, na mimi nikapata angalau mwelekeo kuweza kujua kwamba tunaweza tukasaidiana vipi eh? Nafikiri ingekuwa la busara kama ungeweza kuniambia, kama kwa ridhaa yako, kama ungependa.
Serengo, mwanzoni tuliishi vizuri sana mimi na mke wangu pamoja na wanangu.
Ndio.
Lakini hapo katikati ilitokea dosari tukaachana.
Bibi, changamka kama nilivyokuambia, sawa? Hawa wanaume hawana muamana, sawa? Utakuja kulala hoi kwa vivyo kuchagua bibi. Kuwa kama mimi hivi kwanza unione mimi niko free wakati wote, nafanya ninachojisikia. Nikitaka kwenda nje nje naenda, nikitaka kwenda Tonga naenda, nikijisikia kukaa na kunywa na kunywa mpaka muda naojisikia kurudi nyumbani ndo narudi. Sasa utakaa hivyo mpaka lini?
Sasa nafanyaje? Nafanyaje?
Ufanye nini? Nikwambie mara ngapi wewe naye? Hebu amka, fanya hivi masikio bibi wewe.
Sasa ni Mama Angel. Ufanyaje sasa unajua nini?
Kule nilipokuambia kule mtu kule. Unaenda unapikwa kule kisawasawa, yani unaiva. Yani ukija hapa kwa na mama, unaniambia
Unasikia?
Unaenda.
Basi vicheka.
Sasa wewe unakaa unasema unataka nini hasa?
Baba Sofia huyo mara magoti anapiga alivyo mkorofi.
Allah. Allah. Mimi mangu ni kwamba hii gari nimechoka. Nabadilishwe fast.
Nyingine.
Unavyoniona mimi? Ile nyumba jina langu.
Kampuni?
Viwanja, kampuni.
Usiniambie.
Wewe ushangia siku nabadilisha magari mie kwa sababu gani?
Mimi sina hata kitu kimoja nilichoandikishwa hapa nyumbani mwenzio.
Na kushangaa.
Hasa kitu kimoja.
Sasa utakavyo mpaka lini?
Shoga yangu naomba nipeleke hata kesho asubuhi.
Kesho na mishimishi zangu shoga yangu. Sasa nitakupa namba ya simu. Mwambie tu rafiki yake Mama Angel. Na mimi mwenyewe nitampigia, naambia shoga yangu anakuja, naomba umpe vile vya uvunguni. Yaani sio ya juu ya shuka, vya uvunguni bibi.
Kesho asubuhi mimi naenda shoga yangu.
Yaani mapema shoga yangu.
Naenda nakwambia kesho mapema mimi kahangaike.
Nenda, wewe unachelewa nini naye? Kesho nenda, ina pata kijana unampetipeti nini? Sio na nini na tena baba Angel unaiacha pembeni. Bibi nini bibi bibi bibi. Unachukua bibi tena hiyo hela yake ndio unamtengenezea.
Sasa hivi.
Wewe jina lako Mama Sophie.
Ndio, naitwa Mama Sophie.
Kala chini Mama Sophie. Vula bilatu. Vula bilatu Mama Sophie, vula bilatu. Vula bilatu. Mama Sophie, susi yako wewe PDG.
Ndio.
Ukuye na makuta ya mingi kama mkubwa Salomo Eskadela.
Ndio.
Ili makuta ya bwana yako hiyo ya kwako.
Ndio.
Uwe njoo bosi ndani ya nyumba, patron.
Ndio.
Hata ukimkonkora binkoni aikale kimya.
Ndio.
Mama Sophie, umefika. Mama Sophie, unajua Didi Kinwani? Mimi ndio nilipatia yeye dawa amekuja na hela nyingi. Ule Tresor Mputu wa TP Mazembe nilimchanja kwenye mkulu wanaangisha magoli ya mingi. Ananijua mimi mwambakala la walukusa mwana mpuka mku akamkala. Mama Sophie, utakuwa na makuta. Ile makuta ya bwana yako itakuwa ya kwako.
Asante sana dokta.
Mama Sophie. Mama Sophie, nakupatia wewe. Mimi ni mfumo kutoka Mbuji-Mayi wa Balengela kule kwetu Kasai. Nakupatia mikenji. Hii tumeona mimi na wewe. Hapa kuna mtu hapa ni mopori hapa. Kamata hii kintu. Uende ukaweke mshambre mule mnalala wewe na bwana yako. Pale kwa kitanda kwenu chini ya kuse.
Kusema nini dokta?
Kuse ile unalalaka unaweka kichwa hivi unalala na mashikio hivi.
Mto.
Ehe, kamata hii. Fuchika. Fuchika. Mama Sophie. Mama Sophie.
Nakusikia.
Ashione mtu hiyo. Ashione mtu hiyo.
Dokta, ni shilingi ngapi natakiwa kutoa?
Awa wewe tu makuta unakuwa nayo. Kama unaenda mambo inakuwa bien, njoo utarudia hapa kuleta makuta ingine. Weka pale kule chini pale. Mama Sophie, ile kintu ile ashiangalie mtu, ashione mtu. Kama naona mtu hata ule chijingi jingi akiona, unaribisha mambo yote. Kende malamu, lakini hapana kuangalia kumkongo.
Asante.
Shimama.
Wewe mwanamke. Sasa hivi ndio umenidhamiria.
Nini tena?
Ndio umeamua sasa unataka kuniua moja kwa moja.
Mbona kila siku maneno yaisha hapa ndani?
Hivi mbona muonekano wako uko tofauti na mambo ya kishirikina?
Baba Sofia, ushirikina gani nimefanya tena mimi?
Hii ni nini?
Kwani ni nini?
Hirizi. Kwa umeniwekea chini ya mtu kusudi nife kabisa moja kwa moja. Nimekukosea nini?
Siwezi kuweka irizi mimi.
Mke wangu tuna watoto tumeishi vizuri. Unataka nani anaisumbua akili yako?
Sasa umeionaje hata hivyo?
Nimeona umeniwekea kuniangamiza mimi. Kwa taarifa yako mimi nalindwa na Mungu, hutoniua. Na naenda kuichoma moto hii. Ya kurudia wewe mwenyewe, ufe wewe mwenyewe. Kenge wewe. Wewe unataka kuniua mimi?
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeniambia niweke pale chini ya mtu nimeweka, lakini ameona.
Eh?
Na ndio hali sasa hivi imekuwa ni mbaya sana zaidi hata pale mwanzo.
Chimwashi kumwana mwana mkazi chijingi jingi nankwa uto. Uri chijingi jingi. Je ne peux pas tolérer tena makuita bato. Niliambia wewe ile kitu ile kale kafuchike kabisa, kafuchike kabisa. Ule mtu inaona je? Inaona je?
Kimeficha lakini ameona.
Nzambi wanyu chijingi jingi. Wanaribisha mambo yote, unaribisha bintu vyote, bintu vyote vinalabika hapa.
Za saizi baba. Za saizi baba, pona kaza. Kwa hiyo huku ndio unakuja kunitengeneza mimi eh? Si nimekufuma wewe na hirizi wako unanikatalia wewe.
Hapana, ni mume wangu.
Hii nini? Tangino wewe.
Mwenyewe.
Hapana kucheza na mimi hapa. Mimi natoka Kasai, mwana mpuka mko akabukala. Hapana cheza na mimi, nitaua wewe.
Potelea mbali. Wewe mwenyewe kama ungekuwa mtu wa maana unawasaidia watu ungekuwa unakaa huko vichakani kuzunguka unakaa kwenye jumba la kifahari. Unakaa unadanganya danganya watu na matungutunguli yako.
Wewe kumpoteli to.
Ni mume wangu.
Mnakoma utajijua mwenyewe, unajitukana mwenyewe.
Kumpoteli to nikwambia. Wewe chijingi jingi. Mimi chijingi jingi to.
Jiji mwenyewe. Utajijua.
Wewe.
Sasa sikiza nikwambie, tutakutana nyumbani ndio utakapopata ujumbe wako mbwa wewe.
Tangana chijingi jingi. Tangana mwana wewe, mwana kale utakumpotela mimi wewe. Mimi mfuka Kasai, mwana mpuka mpuka kabukala.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi mwana usiku na haya wewe?
Sofia, kwani ni nini tena?
Nini tena unaniuliza nini tena? Huna aibu, unaniuliza nini tena mimi?
Kwani imekuwaje?
Pale kwa mganga kwa unafanya nini?
Mimi nilienda tu.
Umeenda tu pale ni kanisani au msikitini pale. Ndugu yako yule mganga yule. Pumbavu wewe, unaongea hata vitu vingine hata bila kufikiria. Hujui hata kudanganya wewe mwanamke. Yaani pesa yangu mimi mwenyewe, nyumba mama, nimekuoa, tumezaa watoto. Hujaridhika tu. Unaamua kwenda kuniroga kule nifanye kauzu si kauzu, zuzu si zuzu, zoba si zoba, mmebwege si mwebwege, isudi nipeleke tu ni control car remote. Ndivyo unavyotaka wewe.
Sasa una uhakika gani?
Wewe mwanamke mchawi sana jamani.
Una uhakika gani? Una uhakika gani?
Ha! Yaani wewe ni wizard wewe. Wewe ni mchawi wewe mwanamke. I say. Jaribu tena kukanyaga hapa. Nitakupa ngumi za kila rangi. Yaani nitakupiga ngumi ambazo hujai kuziona hapa duniani. Yeah, I say, wewe mwanamke. Wewe
Sasa mimi nitaenda wapi? Baba Sofia, mbona unanifanyia hivi?
rudi kwa mganga. Nenda we, I say hii ngumi nitaiposti kwako. Hii ngumi ikitua katika uso wako, utasahau kama ushawahi kuexist katika hii dunia. Nenda kwa mganga kawaroge wengine mama. Kawaroge kawafanye makauzu. Jinga wewe. Wewe mwanamke ni mchawi sana jamani wewe. Kwa hiyo hujaridhika na mapenzi ninayokupatia mama. Unaamua kwenda kuniroga mimi.
Sasa una uhakika gani nao unazungumza lakini?
Si nikuuliza wewe mambo ya ilizi. He, kila kitu unachokuuliza unapinga. Nyumba ukitaka utaifisha uandike jina lako. Una tamaa ya nini?
Mimi siwezi kukuloga, siwezi kukuloga, ni maneno ya kusikia.
Sikiliza. Sikiliza. Mke wangu nilikupenda sana, lakini naomba ufanye U-turn urudi ulikotoka.
Sasa
Wewe unijui mimi wewe. Wewe. Ngoja, na unijui. Wewe. Wewe. Rudi tena uje uone hapa. Nitalea wanangu mimi mwenyewe. Mimi ndo nitakuwa mama, mimi ndo nitakuwa baba. Watoto wako shule ni boarding. Wewe unahangaika kwa waganga waganga. Unatafuta ni wewe mwanamke mchawi sana. Ah! Nikuone tena unarudi hapa. Jamani. Hamuriziki nyinyi wanawake, mnataka nini? Ah!
Lolo wanene kidi balongo amba iya kidi kya mulume kidi kya ntanda amba oya balongo balongo amba iya.
oye. Anko, kaka, nimerudi tena. Unisaidie, nimefukuzwa, hataki hata kuniona huko nyumbani tena.
Bien kabisa. Très bien. Kitoko.
Jamani, watoto wangu nawacha na nani? Dokta, naomba msaada wako baba.
Wewe vumkwambira ni wewe nchijingijingi. Mbumbafu, marimi, mbumbumbu. Tena wewe kama nilikuwa hapa na kisu mpanga hapa au mposholo au marto, ningekupiga marto kwa kichwa.
Naomba msaada wako kakangu, naomba unisaidie mimi nirudi nyumbani kwangu.
Je ne peux pas. Je ne peux pas. Nilikwambia wewe ile kintu ile mtu ashione. Hata ule chijingijingi wako ashione. Unaenda kuweka na ule chijingijingi ameona. Tena uko na chance. Uko na bahati. Ile kintu iko na macondition kama mtu anaona ule ni vraiment mubaya. Tuko na chance. Tungekufa mimi na wewe. Tungekufa. Sasa nasema hivi. Shuka, mbuka. Shuka.
Dokta,
Chena makuanzira vintu bikwa buto.
naomba unisaidie baba, naomba unisaidie, naomba msaada wako.
Shuka. Shuka. Kende. Mkashika yeu.
Jamani.
Mbuka. Sukungambira mema ni nikusaidie kusaidia chitwe. Mbuka. Mbwa kabushi jikaku wewe. Takucheza na mimi wewe. Tangi ndugu. Lolo wanene kidi balongo amba iya kidi kya mulume kidi kya nta.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hata mimi sometime nahitaji niwe na mke wangu hapa, Tulee watoto pamoja. Sipendi hizi purukushani, sipendi ugomvi wa mimi na Sofia kila wakati. Tunafikishana sehemu ambazo kama baba na mwanae hupaswa kufika. Lakini kuna wakati nafsi inaumia, unaona bora liende, ubaki kama ulivyo. Lakini sipendi kumlaumu sana kwa sababu naona hii kama ndio hali halisi jinsi walivyo wanawake, kwa sababu wanawake wanajaribika kirahisi sana, unajua eh?
Ni kweli.
Tazama hata katika maandiko. Hawa alijaribiwa na shetani, akala lile tunda la bustani ya Edeni, akampelekea na mume wake. Vivyo hivyo kwa Samson na Delila. Shetani amjaribu Delila kusudi aweze kukata nywele za Samson.
Ndio.
Ukija kwa mke wa Rutu pia katika maandiko, alijaribiwa na shetani akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi.
Aswa.
Ukija hata kwa mke wa Ayubu vile vile, yeye alijaribiwa na shetani kusudi aweze kumsimu mume wake amkufuru Mungu kutokana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua.
Ni kweli.
Wanajaribika kirahisi sana. Yaani sijui nifanyeje.
Lakini niseme kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tulivyoumbwa ni tofauti na hao wenzetu. Na ndio maana sisi tukapewa mamlaka ya aina yote kwa kuwamiliki hao wenzetu. Na ikitokea vitu kama hivyo, lazima kidogo na wewe mwanamume kama mwanamume uwe na imani ya kuvuta subira. Najua ingawa aliyokutendea ni mambo makubwa, lakini ungeweza kuvuta subira na imani, eh? Uweze tena kutafuta kusahau yale yote, ukatafuta njia ya kuweza kumrudisha tena wewe mama.
Nadhani ni rahisi?
Najua kuna ugumu wake ndio, lakini kama mwanamume jabali uliokamilika, nafikiri ni kuna vitu vidogo tu vya kufanya kuweza kumrudisha.
Sidhani. Tajaribu. Endelea na kinywa chako Salengo.
Unajua tena mwanzo pale nilipiga stop kwa sababu nilikuwa nataka nikusikilize kwa umakini kidogo.
Alafu Salengo unaonekana wewe ni mlevi wewe.
Bana wewe. Mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji tu wa kawaida. Sijafikia bado kwenye ulevi. Sijafikia. Ila nikipataga nafasi vikija kama vizuri, waga navipiga vitatu, vinne, vitano vinakwenda. Unajua hivi vinakwenda sambamba na mazingira yetu ya jinsi yalivyo. Umeona? Unajua hapo kuna mbu sana. Sasa ukipiga hivi vitu, hadi wale mbu wanavyokuja hapo wanakuona kama vile umeweka ngao mwilini. Wanakuona kama umeweka ngao mwilini. Wala. Umeona? Safi kabisa.
Mke wangu, nashawishika kukusihi urudi nyumbani tukalee watoto pamoja. Nimeamini kwamba nyinyi wanawake mna mchango mkubwa sana katika familia zetu. Malezi ya watoto yanahitaji uwepo wa baba na mama. Na mimi siwezi kusimama nikajisifu kwamba nikajiita mi big dad kama kuna mama ndani ya nyumba. Tafadhali, hebu rudisha moyo wako nyuma. Njoo nyumbani tulee watoto. Wananisumbua sana. Kila siku wanauliza baba mama yuko wapi? Baba mama yuko wapi? Imekuwa ni wimbo. Nimeingia katika matatizo makubwa, nimefika hadi polisi kwa sababu yako wewe. Tafadhali mke wangu. Najua ulinikosea, lakini nashawishika kukusihi kwamba rudi nyumbani. Wewe ni ubavu wangu.
Kwanza nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nakiri kweli nilifanya kosa na nilichokifanya mimi, yani hata kurudi pale nyumbani sijisikii vizuri mbele za watoto wangu. Umeelewa? Na pamoja na makosa ambayo nimeyafanya, ulinifukuza kama mbwa na kuniona mwanamke nisiyefaa katika jamii. Siwezi, sorry. Siwezi kurudi tena kwako.
Ina maana wewe hujawamisi watoto wako?
Nawamisi sana watoto wangu. Na ni muda mrefu sana umepita. Mimi niko hapa, nimeshajitafutia biashara zangu ndogo ndogo, nafanya maisha yanaenda. Nimeridhika kabisa na ninachokipata na kwa wazazi wangu. Watoto wangu nawapenda sana, lakini siwezi kurudi. Nimekwambia Baba Sofia, nielewe hivyo. Siwezi kurudi nyumbani kwako. Siwezi.
Nakupiga magoti na kuomba.
No, no, no. Usipate, no. Tafadhali usipige magoti. Kuna tatizo gani kumfanya upige magoti? Sorry. Siwezi kurudi nyumbani kwako tena. Wanawake wako wengi. Wako wengi sana. Unaweza kuwa mkapata mke mzuri ambaye sio mchawi. Mimi mchawi niache nikae hapa. Panatosha.
Mimi nawajua nyinyi wanawake wa Dar es Salaam. Tayari ushapata mwanaume mwingine kashaparaganya akili yako, kashakuzuzua, tayari umesahau watoto wako. Wanawake wa Dar es Salaam mimi nawajua. Ndio wale wale wakipenda wanahama manyumbani kwao, wanahamia kwa mwanaume. Wale wale wakipenda wanasahau huko uradhi wa wakana hata wazazi wao kwa sababu ya mapenzi. Sasa hivi unawakana hadi watoto wako mama. Tumezaa wote mke wangu, unawakana watoto wako kwa sababu ya mwanaume bwana mpya uliyempata.
Nawapenda sana watoto wangu, nawakumbuka sana. Na napenda na tamani sana ningekuwepo na watoto wangu pamoja nikawalea katika malezi mazuri ambayo napenda mimi. Lakini hivi na watazamaji watoto wangu kwa kashfa ambayo imeniondoa pale nyumbani. Na watazamaji watoto wangu, Baba Sofia, so late. Sorry for that. Siwezi kurudi tena.
Tafadhali nakuomba, hebu tafadhali, hebu rudisha moyo nyuma mke wangu. Twende nyumbani mama.
Siendi.
Hutaki?
Ndio.
Asante sana Mama Sofia.
Kwaheri baba.
Mkubwa. Vipi umefikia?
Imeshindikana Serengo. Nimejaribu kumsii kwa namna ninavyoweza mimi, lakini imeshindikana.
Lakini mimi ninachokusihi kwamba usikate tamaa. Endelea tu kumplease, kumplease, kumplease. Mwisho atakuja atakaa sawa.
Kwa namna nilivyoongea naye yeye, sidhani kama atawezekana, kwa sababu nimemwambia yote ulionitenda mimi nimesamehe. Rudi nyumbani tulee watoto wetu. Rudi nyumbani, watoto wananiuliza kila siku, baba, mama yuko wapi? Hebu rudi nyumbani tulee watoto. Hayo yote uliyotenda si ndwele, nasamehe. Lakini imeshindikana.
Nikwambie kitu. Yule ni mwanamke ambaye umezaa naye. Sio mwanamke tu kumwokotokota njiani ukaja kuishi naye. Yule mwanamke umezaa naye watoto. Mimi nafikiri unavyombembeleza bembeleza hivi atakuja mwenyewe ataelewa nini maana yake.
Sijui. Haina shida, nitalea tu wanangu, nitalea. Ila sijui Sofia nitamwambia nini, namwambia nini yule mtoto.
Mimi nakusihi bwana, endelea kumplease bwana. Yule ni mkeo, endelea kumplease. Okay, basi mimi nikuache ukapumzike.
Haya.
Pitia mlango huku kwa sababu huku kidogo kuna usafi usafi ambao nilikuwa naufanya fanya.
Kusisi hata kama kaa yule kile kipanya kichangu kile.
Hakuna, yuko amepumzika. Wewe pitia tu huku.
Haya. Wamekula lakini.
Kila kitu kipo safi. Penzi. Mapenzi no. Mapenzi no.
Mommy's here.
Ha.
Surprise.
Jamani. Wewe ulikataa kuja?
Nikuache na nani? Na wanangu.
Nashukuru sana kukubali kuja mama.
Asante.
Kwa hiyo umeamua kunisurprise mke wangu.
Nimeamua kusurprise mume wangu. Siwezi kukuacha peke yako na watoto wangu jamani.
Are you happy now?
Yes, thank you, Daddy.
Big Daddy. Sema thank you Big Daddy.
Semeni basi.
Big, thank you, Big Daddy.
Tabia, umemwona mama eh? Jamila. Fanya mbwembwe zako sasa, mtu anisumbua sasa hivi.
Nimemsumbua baba. Sofia. Sofia kama namuona. Nimerudi mume wangu. Umenisamehe yaliyopita, naomba yapite, tugange yajayo.
Umeona eh?
Nakupenda sana mume wangu.
This is my family.
I know. Mtoto baba.
Ui.